Mtazamaji, hiki ni kipindi maalum ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Biashara Dr. John Pombe Magufuli Jumatatu ya Machi 19 mwaka 2018 amekutana na kuongoza mkutano wa 11 wa Baraza la Taifa la Biashara, mkutano uliofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Katika mkutano huo uliohudhuriwa na wafanyabiashara na wawekezaji mbalimbali pamoja na baadhi ya mabalozi ambao ni wajumbe wa baraza hilo, ulikuwa na lengo la kujadili changamoto kadha wa kadha baina ya serikali na wafanyabiashara zinazoikumba biashara hapa nchini kwa lengo la kuzitafutia ufumbuzi na kuweka mazingira mazuri ya ufanywaji wa biashara nchini. Karibu sasa tuwe sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Biashara Dr. John Pombe Magufuli akatoa kwanza fursa kwa wafanyabiashara kueleza kwa uwazi bila woga yale yanayowakwaza katika ufanyaji wa biashara hapa nchini.
Mheshimiwa Rais, mimi ni mmoja kati ya watu ambao tunatatua changamoto za wakulima za kukosa masoko kwenye mboga mboga, lakini nimekuja na changamoto kubwa mbili. Ya kwanza ni ishu ya uwanja wa ndege. Tunakuomba sana, natokea Iringa, tunategemea uwanja wa ndege wa Songwe. Sasa hivi tunaleta mboga mboga zetu Dar, gharama za usafirishaji ni kubwa, tunatumia airport ya Dar, lakini kama uwanja wa Songwe ungekuwa tunaweza kusafirishia mboga zetu, ungetusaidia sisi wakulima na wawekezaji wengine wa mikoa ya nyanda za juu kusini, zaidi ya mikoa 7. Kitu cha pili, Mheshimiwa Rais, ni ishu ya ndege za mizigo. Sasa hivi kusafirisha kilo moja ya mboga mboga ambazo tunazipeleka nchi za Ulaya inanikosti mpaka dola 1.5 kusafirisha kilo moja, bado gharama nyingine. Kwa ishu ya nani, kwa sababu sisi tunatumia ndege za abiria badala ya ndege za mizigo. Kwa hiyo tunakuomba sana Mheshimiwa Rais utuangalie kwenye hili, kwa sababu tunaungana na wewe tupate nchi ambayo inategemea uchumi wa viwanda, nchi ambayo itafikia kwenye uchumi wa kati. Asante.
Sera ya fedha imeweza kushusha viwango vya riba vinavyotozwa wakati wa kukopesha kwa serikali, hasa dhamana zake. Tunazungumza hasa kwamba serikali inaweza ikakopa kwa asilimia kati ya 6 na 8. Kwa hiyo ina maana kwamba mabenki nayo yanalazimika kushusha riba zake, na nataka niwahakikishie wenzangu hapa kwamba riba za mabenki zitashuka kwa sababu ya hiyo kwamba tulikuwa tunaweza kuwekeza kwa serikalini kwa asilimia 15 na zaidi. Sasa asilimia 15 hatupati, tunaweza tukapata asilimia 6. Kwa hiyo mimi afadhali niwape watu binafsi, sekta binafsi ipate mikopo kwa asilimia 11, 12 kuliko kuwekeza kwenye 6. Kwa hiyo naamini kwamba gradually, of course repricing inachukua muda. Kwa hiyo gradually naamini mtaanza kuona kwamba riba zinashuka polepole. Haziwezi kushuka mara moja kwa sababu na sisi fedha zetu tulikuwa tumezipata kwa riba ya juu, mpaka zinapoondoka zile utaona kwamba riba zitashuka kwa ujumla. Na hii imetokana sana na kupunguza ile riba ya kukopea Benki Kuu, lakini pia kupunguza ile salio ambalo lazima tuwekeze Benki Kuu. Upande mwingine, Mheshimiwa Rais, niseme kwamba tumefaidika pia kwa Benki Kuu, NIDA na Credit Reference Bureaus kuweza kufungamanisha mtandao yao ya kutambulisha wateja.
Mkulima wa kahawa mdogo Tanzania ambaye ana chini ya miche 254 anapigika, ananyonywa na zao la kahawa. Lazima apate miche 254 na kwenda juu ili zao la kahawa limpe tija. Na zao la kahawa halina pesa za kutosha. Hivyo tunaomba kwamba serikali isamehe kodi ya cess asilimia 3, badala yake itoze asilimia 3 au itakavyoona kwenye as export levy kwa kahawa ghafi, yani green coffee beans inayokuwa exported. Kwa wenye viwanda tunaozalisha tusamehewe hiyo kodi ili kiwanda chetu kiweze kupambana au kushindana na viwanda vya nje. Kwa upande wa viwanda, Mheshimiwa Rais, changamoto tulio nayo kwanza kabisa ni mtaji. Tunaomba benki yetu ya TIB Development Bank iongezewe pesa kusudi tuweze kupata mitaji. Wengine tuna offer letters ambazo bado hatujakamilishwa. Upande wa pili ni riba. Mheshimiwa, riba ni juu sana. Viwanda vyetu vinaposhindana na viwanda vya nje, wale wanapata riba kwa asilimia 3 au chini yake. Kama Nestle anapata nusu asilimia mpaka asilimia 5. Sisi tunapata asilimia 11 kwenda mpaka asilimia 24. Utashindana na vipi na yule mtu?
Maana nikienda na product yangu kama hii ambayo ni best, ni kama ya Nestle, nikienda kule Nestle ana 0.5%. Nikienda kushindana na kiwanda cha India, maana viwanda tunavyoshindana navyo upande wa kahawa ni India, Vietnam, China, Mexico, Brazil. Utakapokwenda kushindana nao wale wanamotisha, wana subsidy kwa upande wa serikali, sisi hatuna.
Mwaka huu 2018 inaonekana tume oversell, yani tumeuza tayari mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10. Dr. Mpango ajitayarishe tu wakinge pale Arusha, hatuna shida. Mheshimiwa Rais, kuna vitu kama vitatu au vinne tuliviomba. Moja, tuna kodi na tozo mbalimbali 39. Leo nilipiga mahesabu usiku, nimezipunguza ile moja ilikuwa ya road license ikachanganywa kule kwenye petroli, tumefurahi kweli, imebaki 39. Wafanyabiashara sisi tunahangaika kwenda Ujerumani, Uingereza, South Africa kwenye maonyesho kuuza. Juzi tu tumetoka ITB Berlin. Wakatuambia umetoka wapi? Tanzania. Kitu cha kwanza wanakuambia, that's a very good country because you have a very good record. Na rekodi tulionayo ni usalama. Kwa sababu mtalii anachagua nchi kuja kwanza iwe ya usalama. Kwa hiyo tumewashukuru kwa kutuwekea usalama haswa kule Arusha. Maana ilikuwa sisi ni barabarani tu kila siku. Mpaka wageni wetu tulikuwa tumewahamisha barabara, tunawapitisha Ngaramtoni, tunakata shamba kahawa ili tushikamate ile barabara ya Makuyuni. Lakini tunawashukuru kwa sababu mmetuwekea usalama, ulinzi uko shwari, na kule sasa hivi vijana wanapiga kazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipatia nafasi. Kwanza naomba kukutaarifu kwamba sisi kule bandarini tumevunja rekodi. Mpaka Disemba 2017 tumehudumia idadi kubwa ya makontena, haijawahi kutokea.
Kwa hiyo sio kwamba meli haziji tena. Ehe.
TICTS peke yake imehudumia kontena 500,000 ambacho ni kiwango zaidi ya 500,000, 501,000 ni kiwango ambacho hakijawahi kufikiwa katika historia ya bandari. Na TPA wamehudumia zaidi ya kontena 170,000 na chenyewe ni kiwango kikubwa sana. Na single custom territory ya Kongo ambayo ndio ilikuwa inaturudisha nyuma, tunakosa wateja wa Kongo, imeondolewa mwezi wa 3. Kwa hiyo tuna expect in the next 3 months tutakuwa na volume kubwa ya mzigo kutoka Kongo. Kwa hiyo kuna ongezeko kubwa ambalo tunalitarajia. Sasa ongezeko hili linakuja na changamoto. Ya kwanza ni space. Container terminal ya TICTS capacity yake ilitengenezwa kwa container 250, 250,000. Sasa tumezidi mara mbili yake na tunatarajia kuongezea zaidi kwa mwaka huu by 45%. Kwa hiyo tunahitaji space. Swala la space linatakiwa litatuliwe katika muda huu wa miezi mitatu kutokana na hilo ongezeko ambalo tunalitarajia la mizigo kutoka Kongo.
Mwenyekiti wa sekta binafsi nchini TPSF Reginald Mengi na yeye akapata fursa ya kutoa neno katika mkutano huo.
Bajeti kubwa ulioongeza kwenye wewe mwenyewe kwenye sekta ya afya imetupa faraja kwamba nguvu kazi ya taifa inapata huduma za matibabu kwa gharama nafuu ili iweze kutumika kwenye viwanda na taasisi za serikali. 9, vita endelevu dhidi ya rushwa. Ujasiri wako wa kukemea rushwa kila wakati na kuendelea kudhibiti matumizi mabaya ya fedha za umma inasifiwa sana. Kumbe kazi hii haikuwa nguvu ya soda, na kusema kweli imesaidia sana kuleta mazingira yanayowezesha ushindani wa kweli ndani ya sekta binafsi. 10, kuimarisha kwa sekta ya fedha ili kuongeza ukwasi kwenye uchumi na vile vile kusaidia sekta binafsi kukopa kwa riba nafuu. Tumeshuhudia serikali ikipunguza kiwango cha chini cha sehemu ya amana za benki za biashara kinachotakiwa kuhifadhiwa, yaani SMR, kutoka asilimia 10 hadi 8 mwezi Aprili mwaka 2017.
Kupunguza kiwango cha riba cha benki za biashara kukopa Benki Kuu kutoka asilimia 16 hadi 12 na kwa mara nyingine hadi asilimia 9 mwezi wa Agosti mwaka 2017, lengo likiwa kuyawezesha mabenki kukopa na kukopesha kwa riba nafuu. 11. Kuongezeka kwa mikopo kwenye sekta binafsi. Hadi kufikia mwisho wa mwezi wa Disemba mwaka 2017, hali ya sekta binafsi ilianza kuimarika, lakini kwa kiasi kidogo. Ripoti ya robo mwaka ya Benki Kuu inayoishia Disemba 2017 imeonyesha kwamba mikopo kwenye sekta binafsi imeongezeka japo kwa kasi kidogo ya asilimia 3.3. Kipekee tunashukuru serikali kwa sababu matunda ya hatua zilizochukuliwa yameanza kuonekana. Na 12, ukuaji wa uchumi. Vile vile kutokana na ripoti hiyo hiyo ya Benki Kuu ya Tanzania, hali ya uchumi imeonekana kuimarika pia. Kwa mfano, mfumuko wa bei umefikia asilimia 4.1 ambayo haijawahi kufikiwa kwa miaka mingi. Ukuaji wa pato la taifa kwa mwaka 2017 ulifikia asilimia 6.8 ambacho ni kiwango cha juu kupita nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na 13, makusanyo ya kodi. Nayo makusanyo ya kodi yalivunja rekodi kwa mwezi wa Disemba mwaka 2017 ambayo yalifikia shilingi trilioni 1.441. Asilimia kubwa ya kodi hizi zinalipwa na sekta binafsi. Yote haya yanatokana na juhudi kubwa ulioiweka kwenye kusimamia uchumi na kuhimiza ulipaji wa kodi kwa mujibu wa sheria.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa kwa upande wake akasisitiza suala la uweledi na utu katika ukusanyaji wa kodi ili kuondoa malalamiko na kujenga tabia ya ulipaji wa kodi kwa hiari.
Mheshimiwa Rais, wajumbe hawa leo ambao pia ulipanua wigo waje kutoka mikoani na ndio wafanyabiashara wakubwa nchini na ndio ambao wanalipatia pato serikali hii na inatuwezesha sisi kuendesha kwa utoaji huduma za jamii kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Rais, mimi nilifarijika sana ulipotoa tamko la TRA dhidi ya vitendo vinavyowabughudhi wafanyabiashara katika kukusanya kodi. Watanzania wote pamoja na wafanyabiashara tunakiri kabisa kwamba kodi ndio inatuletea maendeleo, lakini tunao msingi wa ukusanyaji wa kodi. Lakini hapa katikati kumejitokeza wachache kuharibu kutekeleza misingi na kuleta kero inayofanya wafanyabiashara wengi wadhani kwamba serikali ndio imeagiza hivyo. Nataka nitumie nafasi hii kuwaambia wafanyabiashara wetu ambao ni wajumbe wa Baraza hili la Biashara la Taifa kwamba serikali na malengo mazuri imetoa maelekezo sahihi ya namna ya kukusanya kodi bila ya bughudha, na sisi tunatambua wafanyabiashara wote mko tayari kulipa kodi kama ambavyo biashara ilivyo na wala sio kwa namna nyingine. Kuendeleeni kuamini kwamba serikali inayo nia njema. Nataka nitumie nafasi hii pia kumpongeza sana Waziri wa Fedha na kupitia kamishna wa TRA kwa hatua mlizochukua dhidi ya meneja wa mkoa wa Lindi na afisa kodi wa mkoa wa Lindi ambao walikuwa wanafunga maduka yote mjini. Na mimi ni shahidi kwa sababu nilipokuwa mkoani Lindi, Mheshimiwa Rais, nilipata kundi kubwa kutoka wafanyabiashara kutoka Lindi, akiwemo muuza maziwa anayeuza maziwa chini ya mti wa taa. Amekuja afisa TRA amenunua maziwa, kalipa shilingi 500, anataka tiketi ya EFD. Na alipokosa kupewa risiti ya EFD, kamchukulia hatua, anamtoza shilingi milioni 4.5. Nilazimika kumjulisha kamishna Na kwa bahati nzuri toka siku nimemwambia, siku ya tatu ndio anajitokeza kwenye television. Kwa hiyo wako watumishi wetu ambao hawafuati kanuni zetu. Ndugu wafanyabiashara, hiyo sio nia ya serikali. Tutaendelea kuheshimu mchango wenu kwa serikali kwa kulipa kodi bila bughudha yoyote, na endeleeni kulipa kodi, tutaendelea kuwapa ushirikiano.
Mara baada ya wafanyabiashara hao kuelezea yale yanayowakwaza katika ufanywaji wa biashara, Rais na mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Biashara Dr. John Pombe Magufuli kwanza akawashukuru wafanyabiashara hao kwa kueleza kwa uwazi kero na changamoto katika ufanywaji wa biashara na kuahidi kuwa serikali itafanyia kazi kwa wakati yale yote yaliyolalamikiwa na wafanyabiashara hao.
Tunatakiwa sasa serikali ambayo imetupa challenge kubwa, tukakae kwa haya yaliyozungumzwa, tukayafanyie kazi. Yale yatakayopata majibu kwa haraka tutayatimiza, na yako mengine najua yana majibu yake kwa sababu yameshaanza kufanyiwa kazi na yatatoa reflection yake kwenye bajeti ya 2018, 17, 18, 18, 19, si ndio? Kwa hiyo nataka kuwahakikishia ndugu zangu wote mliohudhuria hapa na Watanzania kwa ujumla, serikali ninayoiongoza iko pamoja na ninyi na mtembee kifua mbele. Kuna wakati fulani nilizungumza kwamba kwa wafanyabiashara na wawekezaji mbalimbali wasipotajirika katika kipindi hiki, wajue hawatatajirika tena, kwa sababu sisi tunataka tuwe wazi. Hizi kona kona tunataka tuzifunge zote, kwa sababu kitu kibaya sana katika biashara ni kutokuwa na imbalance kwenye biashara. Unakuta mtu mwingine anasamehewa kodi, mwingine anatozwa kodi. Mtu anaagiza bidhaa, yeye ndiye anakuwa corrector, anakuwa TRA nyingine. Watu wengine wadogo wadogo wanakwenda kulipia kwake, halafu yeye analipa kidogo. Mtu anakuja kitu fulani anatozwa zaidi, wengine hawatozwi zaidi. Kitu hiki ndicho kilikuwa kinatuchelewesha kwenda mbele. Lakini nataka kuambia kwa dhati kabisa mbele ya moyo wangu, serikali yangu haichukii wafanyabiashara. Inawapenda wafanyabiashara na inapenda kushirikiana na wafanyabiashara. Lakini katika biashara, taifa lolote likiwa linaenda vizuri lazima lipigwe vita. Leo nilikuwa nasoma gazeti mahali fulani la jirani zetu, linaelezea Dangote amefunga kazi huko, ameacha kuwekeza katika kiwanda cha simenti. Ni mambo ya ovyo tu, lakini ukweli si hivyo. Mashine yake ya kutengeneza clinker imeharibika, na alikuwa na problem na management yake, ameanza kufanya reforms na kuwabadilisha wengine, kwa sababu palikuwepo na intermediate ambao wanataka wamuuzie gesi kwa bei ya juu ili gharama ya cement ipande juu. Nikamwambia gesi watakuconnect moja kwa moja, kama ni kuchimba coal, chukua mlima huu wewe anza kuchimba mwenyewe, nenda ukatengeneze kama fuel. Kwa hiyo katika biashara yoyote kuna vita ndani ya hata ya familia, panaweza pakawa na vita ndani ya ukoo, panaweza pakawa na vita hata kati ya taifa na taifa, na panaweza pakawa na vita hata kati ya continent na continent inayohusiana na biashara. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie ndugu zangu wafanyabiashara wa Tanzania na wafanyabiashara wengine wanaotoka nje, Tanzania is the best place for investment.
Pia Rais Dr. John Pombe Magufuli akatoa changamoto kwa wafanyabiashara kuhakikisha wanajenga viwanda vingi kwa kadri inavyowezekana ili kuepuka hulka ya uagizaji wa baadhi ya bidhaa ambazo zinaweza kuzalishwa hapa nchini huku zikiwa na soko kubwa.
Ninajua kwa sasa hivi, kwa mfano kwenye industrial sugar, wenye viwanda wapo wanaolalamika Kwamba wanapata matatizo makubwa katika kupata industrial sugar. Lakini nataka niwaeleze ukweli. Tulitaka tufanye uchambuzi wa kutosha, kwa sababu wapo watu waliokuwa wanaleta industrial sugar wanailibegi, wanaipeleka kwenye matumizi ya binadamu kwa sababu ya kutengeneza fedha. Wapo watu wamekuwa wakidanganya wanahitaji industrial sugar wakati wala hawahitaji wala hawana kiwanda cha namna hiyo. Hii ni ripoti ambayo nimekabidhiwa na mimi katika sera tu za uwazi, kwa sababu wote mko hapa, nataka niwape tu mfano. Walipofanya uhakiki, na hii ni ripoti ya ngoja ni na tarehe nihitaji, Waziri Mkuu baadaye nitakukabidhi wewe, ni ya tarehe 15. Leo ni tarehe ngapi? Ina siku 4. Inaeleza kwa mfano, na nitaomba mniruhusu tu kidogo ili message ifike vizuri, muelewe ninachotaka kusema. Viwanda ambavyo uhakiki na ukaguzi wa kamati iliyofanya hiyo kazi imegusa na kukagua na kuvumbua kweli kwamba viwanda hivyo vimeagiza industrial sugar na inahitajika kweli. Yaani wale ni viwanda ambavyo sio vya forgery, hawakuongeza wala kupunguza, yaani ni watakatifu. Ni kiwanda cha SBC Tanzania Limited, Nyanza Bottling Tanzania Limited, Bonite Bottles Limited, Bakhresa Food Product Limited, Candyman Limited, La Cairo Industries Group Co Limited, A&V Group Limited na Super SIP Limited. Viko vinane tu. Viwanda vingine 22 vina makosa madogo, ambavyo vingine wameagiza sukari kuliko mahitaji yao. Wengine walikosa sukari wakaanza kununua kwa watu. Wengine wakanunua hiyo sukari yani ni makosa, adhabu ndogo, makosa madogo madogo. Ndio kuna Iringa Food Logistics Limited waliomba tani 300 zinahitajika, wanachohitajika na kwa viwanda vyao ni 190. Ivory Limited waliomba tani 2000 zinazohitajika ni 1600 na kitu. Iringa Food and Beverages Limited waliomba 3000, watakazopewa ni 1500 and so on. Hawa wote wametajwa: Sherry's, Rainbow, Jambo Food, Dabaga, Milkcom, Tabisco, Mansur Daya, Harris, Sukinini, Prince Pharmaceutical, Soya nini mpaka Zenufa Laboratory Limited. Yameelezwa hapa. Sasa kuna wale ambao ni tatizo. Yuko mmoja ameomba tani 7,000. Kiwanda kinaitwa Maisha Bottles and Beverages Limited. Wakasema kiko Mbeya, wakaenda kutafuta, hakuna kiwanda. Wakaenda mahali pengine wakakitafuta. Kwa hiyo kiwanda hakipo, ni kiwanda hewa. Yaani kiwanda hiki hakipo popote nchini. Ni kama wafanyakazi hewa, kumbe sikujua na tuna viwanda hewa. Na mengine mengi. Ninajaribu kuzungumza hivi ndugu zangu wafanyabiashara, muelewe kwamba mna wajibu wa kuisaidia serikali ilifanye kazi vizuri.
Tungekuwa mimi na wafanyabiashara wazuri kama hao niliowataja wa mwanzo, hawa nane, na wote mka comply kwa njia hiyo, kwa nini tuwe na bodi ya sukari? Mbona hatuna bodi ya mihogo? Mbona hatuna bodi ya katani? Mbona hatuna bodi ya pipi? Mbona hatuna bodi ya bajia? Mbona hatuna bodi ya chipsi? Why do you need it? Haihitajiki. Lakini tunawatengenezea watu hawa mabodi kwenda kuiba na kuwasumbua wafanyabiashara. Lakini mnasumbuka ninyi wafanyabiashara kwa sababu baadhi ya wafanyabiashara sio waaminifu.
Rais Dr. Magufuli akahitimisha kwa nasaha hii kwa watendaji wa serikali, wafanyabiashara na wawekezaji.
Sisi katika position zetu kamwe tusitumike kuwa frustrate watu wengine. Sisi ni lazima tu act as motivating agent to others, ili katika kazi zao waweze to facilitate. We are just facilitators. Tukienda kwa njia hiyo, nawaambia nchi yetu iko kwenye direction nzuri, tutaibadilisha mapema mno. Ninawaomba sana watendaji wenzangu na ninyi wafanyabiashara na wawekezaji, nawaomba sana. This is our country. Wawekezaji kutoka nje wanaipenda Tanzania, shirikianeni nao, we need them. Katika kitu ambacho hakina boundary ni business. Na ndio maana Wachina wana msemo mmoja kwamba paka ni paka tu, awe na rangi yoyote, mradi anashika panya.
Mtazamaji, kwa uchache hayo ndiyo yale yaliyojitokeza katika mkutano huo wa 11 wa Baraza la Taifa la Wafanyabiashara, kati ya mengi yaliyojadiliwa katika mkutano huo. Kipindi hiki kimeandaliwa na Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu, nami ni Emmanuel Buhohela. Asante sana mtazamaji kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, na mwisho wake ndio maandalizi ya vipindi maalum vijavyo vinavyohusiana na shughuli kadha wa kadha zinazofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri kwa sasa.